Ebenezer TV.
Asante sana. Mimi naitwa Christopher Muhangila, wengi wanapenda kuniita hivyo, na nikiitwa majina hayo mimi najisikia vizuri sana. Nataka nizungumzie kidogo vijana wengi kwa nini wanachelewa kuoa au kuolewa. Kwa ufahamu wangu ambao ninaujua, nimekuwa kijana na sasa nimekuwa baba, kwamba nimewahi kuwa kijana ambaye hajaoa, lakini sasa nimekuwa baba wa familia. Lakini kitu ambacho nimekiexperience kwenye maisha ya vijana walio wengi, wanachelewa kuoa wakifikiri kuoa ni mpaka uwe na mali nyingi, kuoa mpaka uwe na pesa nyingi ili uweze kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini tukija kwa mabinti pia wanachelewa kuolewa kwa sababu asilimia kubwa ya dada zetu wanafikiria vitu, sio kutengeneza msingi ambao utaleta vitu, kwamba anataka apate mwanaume ambaye tayari amejitosheleza, ana pesa, ana ajira nzuri. Kwa hiyo anajikuta kadri siku anapozidi kuchagua, kusubiria, miaka inakwenda na muda unapotea, anazeeka. Kwa hiyo ushauri wangu au ni kipi cha kufanya basi kwa vijana, unapoanza hatua moja, hata tukisoma Biblia, Mungu huwa anatembea na watu wanaotembea. Yaani kama hautachukua hatua ya kuanza process, ya kuanza mipango, hauwezi kutoka hapo ulipo. Kwa hiyo cha kufanya hicho hicho kidogo. Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Na Musa akasema nina fimbo. Maana yake ni nini? Fimbo ile ile ilikuwa ina uwezo wa kufanya maajabu ya kupasua bahari ikagawanyika vipande viwili, ya kumeza nyoka za wale mamiungu ambao waliitwa na yule mfalme. Kwa hiyo hicho ulicho nacho kidogo unaweza ukaanza nacho. Mimi nakumbuka wakati ninaanza mahusiano ya kwenda kwenye ndoa, nilikuwa sina kitu chochote, lakini nilichokuwa nacho mfukoni kidogo nilianza nacho na Mungu akanisaidia kwa sababu nilimtanguliza Mungu. Kwa hiyo cha kufanya ni kuendelea kuomba Mungu akupe mme sahihi, Mungu akupe mke sahihi, lakini itakapofika muda sasa mke amekuja, mme amekuja, usiangalie ana nini. Angalia huyu mtu ameokoka au hajaokoka, anajua Mungu, ana hofu ya Mungu. Tangulizeni Mungu mbele na vitu vingine vitafuata. Asante sana, naitwa Christopher Muhangila. Mungu awabariki sana.
Unaangalia Ebenezer TV.